Bana, lile jambo ambalo Mange Kimambi alishawahi kuandika kupitia Instagram wiki kama moja imepita hivi, aliposti picha ya Zuchu na akasema mbona Zuchu ni wa kawaida sana, lakini Diamond Platnumz haambiliki lolote hapa kwa sababu amempenda Zuchu, na hadi sasa hivi ni zaidi ya mwaka wa tatu Zuchu na Diamond Platnumz wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Na unajua ni ajabu sana kwa mtu kama Diamond Platnumz. Siku za nyuma tulikuwa tushazoea kwamba Diamond Platnumz anatoka na huyu mwanamke anakuja na huyu mwingine, lakini tangu Diamond Platnumz aanzishe mahusiano na Zuchu, Diamond Platnumz ni kama ametulia na hakuna story yoyote ambayo tumesikia kwamba Diamond Platnumz anatoka na mwanamke fulani. Hivyo Mange akasema kwamba kuna kitu lazima ambacho Zuchu amemfanyia Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo Zuchu anampatia Diamond Platnumz wa Tanzania hawavijui. Sasa leo hii kuna video mpya kabisa. Video hii imeanza kusambaa kuanzia jana usiku, lakini hatujajua imerekodiwa lini, lakini video hii imeanza kusambaa sana Instagram kupitia jana usiku na inamuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na video hii imeleta maswali mengi sana. Unajua hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi hawako pamoja, na unajua hata ukiingia kwenye Snapchat ya Zuchu sasa hivi utaona muda mwingi sana anatulia nyumbani kwake na msanii Diamond Platnumz anatulia nyumbani kwake. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema sasa hivi ni kama hawako vizuri na issue kama hizo, lakini kuna hii hapa video ambayo imerekodiwa kwa siri sana ikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na hii hapa video inamuonesha Diamond Platnumz yuko ameshuka kwenye ndege na yuko na Zuchu amemshika mkono, na utaona kabisa namna ambavyo amemshikilia hapa mkono. Hakuna watu ambao wanashangaa sana, lakini namna ambavyo Diamond Platnumz anaonesha mapenzi ya kweli kabisa kwa Zuchu hata nyuma ya kamera, ni wazi kabisa kwamba kweli Diamond Platnumz amezamilia na anampenda Zuchu kutoka moyoni. Unajua kuna baadhi ya watu walisema kwamba Diamond Platnumz anaonesha mapenzi ya Zuchu hadharani tu, lakini akiwa kwenye sehemu ambazo hakuna watu inasemekana kwamba Diamond Platnumz haoneshi kabisa mapenzi kwa Zuchu. Lakini hii hapa video imerekodiwa kwa siri sana na ni eneo ambalo kulikuwa hakuna mtu kabisa hapa, mtu ambaye hahusiani kabisa na hii familia ya Diamond Platnumz. Wote hapa kuna wafanyakazi wa Diamond Platnumz na issue kama hizo, lakini Diamond Platnumz bado ameonesha mapenzi ya kweli kabisa kwa Zuchu hapa, ameonesha amemshika mkono kwa upendo kabisa Zuchu. Hii inaonyesha kabisa kwamba kweli Diamond Platnumz amezamilia na anampenda kweli Zuchu kutoka moyoni. Lakini pia unajua tumemuona msanii Diamond Platnumz akideti na wanawake mbalimbali. Tumemuona Diamond Platnumz akideti na Zari, tumemuona Diamond Platnumz akideti na Hamisa, lakini hatujawahi kumuona Diamond Platnumz akiwa confident kabisa akiwa na mpenzi wake kama vile ambavyo tunamuona hivi anapokuwa na Zuchu. Hivyo watu wengi wanasema kweli katika watu ambao pengine Diamond Platnumz amewahi kuwapenda kutoka moyoni, basi Zuchu anaingia mstari wa kwanza kabisa pale kwa sababu ya haya mahaba ambayo Diamond Platnumz anayaonesha kwa Zuchu. Haya ni mahaba ambayo hatujawahi kuona Diamond Platnumz akionyesha kwa Tanasha Donna. Haya ni mahaba ambayo hatujawahi kuona Diamond Platnumz akionyesha kwa nani? Kwa Zari the Boss Lady. Lakini Zuchu anapata haya mahaba. Unajua Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa ni mtu wa kamera sana. Ukiona Diamond Platnumz anaonyesha mahaba, basi ujue ilikuwa ni mbele ya kamera, lakini hapa ilikuwa ni nyuma ya pazia kabisa. Wote ni watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, lakini bado Diamond Platnumz alisema lazima nimjali mpenzi wangu kwa kumshika mkono, na hili ni jambo jema sana. Basi hapo chini naomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na Diamond Platnumz kuonesha mahaba mazito kabisa kwa Zuchu nyuma ya pazia, nyuma ya Instagram, nje kabisa ya mitandao, lakini Diamond Platnumz amejitahidi kumuonesha Zuchu kwamba yeye yuko peke yake. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema rafiki yangu.